Atazaa mwana, nao utamwita jina lake nani? Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Haya yote amekuwa ili litimie neno iliyonenwa kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Hii habari imetoka kwenye Isaya 7 mstari wa 14. Background ya Biblia nzima ni vitabu vya Musa. Kwa hiyo Isaya alikuwa ni mwanafunzi wa Musa. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Ukisoma Mathayo 21 unaweza ukafikiri kuna mvurugano, kwa sababu Isaya anamuita Imanueli, malaika amemuita Yesu. Unakuwaje na majina mawili haya? Hizo zote ni ofisi za Yesu, sababu matumizi ya jina mara zote haina maana unavyoitwa. Maana ya kwanza ya hilo jina Yesu ni kwa sababu ya matumizi yake, anayeokoa au Bwana ni mwokozi wangu, Yeshua, Yehova is my salvation. Inakubaliana na kazi ya Yesu, ndiyo. Yehova ni mwokozi wangu, the Lord is my salvation. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi, ila nasi pale wewe unaweza usikae vizuri kwenye translation. Neno nasi pale sio nasi, kwa sababu aliyesema ni mtu, tungesema ni Mungu pamoja na watu, God among human. Inakubaliana na Agano la Kale kwa sababu Musa wakati anatengeneza hema ya kukutania alipewa maelekezo kwenye Kutoka 25 mstari wa 8, anasema jengeni mahali ili nipate kuwa katikati yenu. Hapo yenyewe ndio Imanueli. Kwa hiyo Isaya amejifunza kutoka wapi? Kutoka 25. Yesu ni Imanueli, haina ugomvi. Yesu ni nani? Bwana ni mwokozi wetu, au Bwana anayeniokoa. Alafu Imanueli ni nani? Mungu pamoja na wanadamu. Tunaweza tukasema hivi, Mungu aliyekuja kutuokoa amekuja katika mwili. Hakuna Mkristo anayejua imani ya Kikristo ambaye hakubaliani na hayo mambo mawili. Moja, Yesu ni Mungu lakini aliyekuja katika mwili kutuokoa kutoka kwenye nini? Dhambi. Kwa hiyo inakubaliana kwa sababu Isaya alirudia kwenye sura ya 9 mstari wa 6, alianza kuonyesha ubinadamu wake, alafu ghafla akaonyesha huyu anaonekana mwanadamu ni Mungu kweli kweli. Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Tunamtambua huyu mtoto aliyezaliwa ya kwamba ni mfalme. Tungefikiri angeishia hapa, angeonekana bado mwanadamu, kwa sababu wanadamu wengi wapo wafalme. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Hii maana yake kwa neno moja ni Imanueli.